Au tunaweza kuita Lwatan Hamza. Tupo katika boti ya Azam Marine, tunaelekea zetu Zanzibar, jambo kubwa la kinchi. Tunaposema timu ya wananchi, leo ndio tunakwenda kuona tofauti sisi Yanga, Young African na vilabu vingine. Kwa Zanzibar tunakuja kufanya jambo kubwa la kutetemesha mji. Umeelewa vizuri kwa ajili ya nini? Target mechi na Al Ahly tarehe 2. Kwa hiyo tunakuja Zanzibar rasmi kufungua uzinduzi wa hamasa. Kwa hiyo Zanzibar leo tunakuja, mtupokee, mtukaribishe. Tunakuja kufanya jambo kubwa je kutokea katika nchi hii.
Umekuwa mwanachama kindakindaki Young African. Popote Yanga ilipo upo. Upo nje ya nchi, unakuja nchini kwa ajili ya Young African.
Ndio, ndio.
Hem, tuambie, unaweza kuambia nini wana Yanga ambao bado hawajagundua nini ama siri yako ya kwenda kila sehemu ambapo Yanga inaenda?
Ndio, ndio.
Wanajiuliza sana labda wao mbona hawawezi au huo moyo unapata vipi?
Moyo kwanza kujitoa na kuwa na mapenzi ya dhati ya kweli. Umeelewa? Ukipenda klabu yako utakuwa nayo popote. Ndio maana sisi tunakaa tunasema popote hapo Yanga ilipo na sisi tupo. Umeelewa? Kwa ni mapenzi tu, umeelewa vizuri, na kusogea karibu, umeelewa vizuri, kuhamasisha na watu wengine yani. Kwa hiyo watu ambao wote ambao wanafanya nini, ambao wanaona tabu na kuja hapa, basi hata kama wafanyaje, ukiwa mwanachama na shabiki wa Yanga, lazima timu ipo na wewe lazima uwepo. Kwa hiyo nawaambieni waje, umeelewa vizuri hapo, unaweza, muda unaruhusu. Leo tuko kuanzia saa hizi Zanzibar mpaka usiku. Kwa hiyo kama unaweza ukachukua mwewe pale ukaja uje uone tofauti sisi na vilabu vingine. Sisi tumetoa kula chuma tatu, lakini tuko na viongozi wetu ambao tunawapenda. Lakini kuna wenzetu wamefanya sare tu. Wanatafuta viongozi wao wapige mawe. Nilisema kwanza hapo nilitabiri. Wanatafuta wapige nini? Wapige mawe. Sasa sisi tumefungwa chuma tatu. Wenyewe wametoka sare. Nani anataka mpige kiongozi wake? Si ndio sisi? Ndio sisi, ndio klabu ya mpira, mashabiki bora ndio sisi. Tunakwenda kuionyesha, kuishangaza Afrika na dunia kwamba Dar es Salaam Young Africa ndio timu bora na mashabiki bora. Watu watakwenda kujionea.
Nini kinawafanya muwe na imani kubwa hivyo? Japo mmepoteza goli 3-0, lakini bado mko sambamba na timu yenu na viongozi wetu, tofauti na upande wa pili.
Sisi tuna imani, tunaangalia mwendelezo wa timu yetu. Timu yetu imeshaji quality player na wachezaji wazuri. Umeelewa? Kwa kama jana wale wametufunga kile kama wametuokota. Kila kitu tumiliki sisi. Ila wao walimiliki magoli. Tumeelewa vizuri. Viongozi wangu wameshaona, wameshafanya assessment, wameshakaa chini, wameshaambia ma players wanafanyia kazi, na utaiona Yanga tarehe 2. Utaiona Yanga tofauti na siku ya Jumamosi. Umeelewa vizuri? Target kwa mashindano haya ya Afrika inatakana utafute pointi 3 wapi? Nyumbani kwako. Upate pointi ngapi? Pointi 3. Umeelewa vizuri? Sisi tumepoteza nje, na mimi nasemaje? Hiyo ndio mechi ya mwanzo na mwisho sisi kupoteza katika hii group stage. Ndio mechi hiyo moja tu. Hatuwezi kufungwa na mtu yote tena. Tunatafuta pointi 3 kuanzia tarehe 2, alafu tukitoka hapo tarehe 8 tutakuwa Ghana, tunakwenda kutafuta pointi 3 zingine. Tukimaliza tunageuka na Mademo na Dar es Salaam tunatafuta pointi 3 zingine, alafu tunamsubiri sisi kazi yetu kulipa kisasi. Katupiga goli 3 tunamsubiri hapa, na yeye ndio atakuwa daraja sisi kwenda robo finali.
Okay, mechi inayokuja licha ya pressure nyinyi kufungwa magoli 3, lakini mnaonekana hamasa bado ipo. Na mechi inayokuja ni mechi yenye pressure vile vile. Al Ahly si wa mchezo. Unaweza ukazungumza nini kuelekea mechi ya Al Ahly?
Sisi hatuwezi kuwa na pressure kwa sababu miongoni mwa vilabu bora sasa hivi vitano kwa ubora. Sisi tumo. Yeye namba 1, sisi tuko namba 4. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tunakwenda kupambana, watu wasisho, watu wanachama njoni kwa wingi, Zanzibar mikoani kote njoni. Al Ahly tunakwenda sisi kumfunga. Tunakwenda kuionyesha Afrika kwamba sisi ni klabu ya mpira, tumebadilika. Kwa hiyo sisi Al Ahly, iwe mvua iwe jua, Al Ahly sisi tunahakikisha hatoki pale Benjamin Mkapa.
Mpinzani wenu walimshindwa akapata sare hapa. Nyie mnajiamini kusema kwamba mnaweza kwenda kumfunga Benjamin?
Sasa kutunganisha sisi na huyo mpinzani wetu, sisi tu mbingu na ardhi.
Eh?
Ni mbingu na ardhi. Wewe umeona wanatoa umeona timu yao ilivyo. Wote washazeeka, washachoka. Timu ina wachezaji watatu tu. Unaelewa nilisema kuanzia mwanzo yani. Ina wachezaji wangapi? Kuna mchezaji amejaribu kujifananisha na Pacome, kapata kapaka bleach ili onekane Pacome. Hakuna. Umeelewa sio hapo? Ili yani kumbe wanatamani kaamua kupiga nini?
Natamani upakome fulani hivi.
Upakome fulani, umeelewa vizuri? Upakome unatafutwa katika viwanja vya mazoezi. Fitness level ya wachezaji wetu iko juu sana. Iko juu nini? Iko juu sana. Umeelewa vizuri? Wao wameshindwa, sisi tunakwenda kufanya kazi kwa sababu wao sisi tumetoka kuwapiga 5. Umeelewa vizuri hapo? Na wale walitoka sare ngapi? 2-2. Kwa hiyo sisi tunaona wote ni wale wale. Kwa hiyo sisi mechi tunaichukua serious na tunakwenda kuwapiga goli za kuhesabika, sio za mchongo, za kuhesabika, not hiyo. Goli ambao utakuwa unahesabu yani. Sio kama moja bila, zitakuwa zinahesabika yani. Tunakwenda kuwapiga na rasmi tunakwenda kuchukua sisi ufalme. Na sisi target yetu kumpiga nje ndani, ndio target yetu yani.
Ahly.
Nje ndani, wewe utaona.
Mnamudu.
Tuna mudu vizuri sana. Yeye mwenyewe anajua kuanzia kipindi cha nyuma, Lale anajua Yanga, Dar es Salaam Young African sio klabu ya mchezo. Mwenye tushakwenda pale sisi Misri, Tukatoka naye 1-1, tutakwenda naye pale Misri akatufunga 2-1 kwa taabu jioni kabisa. Kwa hiyo wenyewe wanajua sisi ni watu aina gani.
Baada ya nyinyi kufungwa, wapinzani wenu walianza kuposti kwamba huku ndo CAF Champions League.
Karibuni.
Mnadhani mmeingia sehemu ambayo hamjaizoea na ni ngumu kwenu?
Sisi ni cup finalist bwana, tushacheza mashindano haya, tumefika mpaka hatua ya finali. Kuna kitu gani kigeni? Umeelewa vizuri? Tulianza msimu ulioisha tulifungwa. Tulifungwa mechi na nani? Na Monastiri goli 2-0. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama tumekopi na kupesti, yaliyotokea msimu ulioisha ndio yatatokea msimu huu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi tupo, tuko ngangali. Nafikiri mpira unachezwa hadharani. Nyinyi mmeona mpira alivyocheza Yanga, mmeona. Umeelewa vizuri? Wale wameshinda kiwa wanajua hii timu ni hatari. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi wasitishwe, watu waendelee kuongea maneno. Sisi tunakwenda robo final, ndio target yetu, pointi 13 katika moja, katika mechi, katika pointi 13 tutazipata hivi soon, tutazipata. Ni pointi 10 na ngapi? 13 zitapatikana. Tunahakikisha mechi zote tatu zinazokuja sisi tunapata pointi 9. Alafu yeye atakapokuja, nimeshasema kuanzia mwanzo, anapokuja huyo Anasibu Stadi, yeye ndio anakuja sisi kutupa tiketi ya kwenda robo finali.
Unadhani inakwenda kuwa siku ya mchezaji gani mechi dhidi ya Ahly? Ishapita day ya Ki, ishapita day ya Max. Hii inayofuata unahisi ni ya nani?
Ndio tunakwenda kwenye press sasa.
Eh?
Hiyo nikitoa nitakuwa nimefanya nini? Nitakuwa nimetoa siri ya kambi. Tunakwenda wapi? Kwenye press Zanzibar. Umeelewa vizuri? Mtakwenda kujua kila kitu. Umeelewa vizuri? Semaji tunalo. Umeelewa vizuri? Semaji nini? Yuko kule, atakwenda kutoa exclusive kwamba hiyo mechi itakuwa ni ya nani. Kwa hiyo tulieni tuende kule, mtamsikiliza atasema nini.
Okay, mwisho kabisa, wapinzani wenu ama watani wenu wamemsajili kocha Benchika, na nakumbuka kule Ismail kama ulikuwepo Algeria, kilichotokea kule Algeria, wanasema wamemsajili mtu ambaye aliwaua nyinyi, lakini pia ni bingwa wa mabingwa. Unaona kama amekuja kumletea upinzani Gamondi?
Hakuna upinzani wa aina yote, ni sisi tuna kocha bwana. Katufunga tumemfunga. Umeelewa vizuri? Kachukua kombe kwa sheria. Kachukua kwa nini? Kwa sheria, goli la mkononi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna wasiwasi. Wao wasitafute kocha, shida sio kocha. Shida ni wachezaji. Wachezaji wamechoka. Umeelewa vizuri? Wachezaji wazee. Umeelewa vizuri? Hawana refreshment. Umeelewa vizuri? Wanasajili wachezaji ambao wako chini. Umeelewa vizuri? Umeona sisi Yanga tulikuwa mwaka jana full back namba 2 alikuwa nani? Alikuwa Kibwana Shomari. Tumemleta Yao Yao. Na maana hata Yao akipata dharura sisi hatuna wasiwasi. Sasa wao wanakuja kumleta Duchu, kumgea Duchu Ahmed Hussein. Ahmed Hussein yuko juu ya nani? Juu ya sasa lazima ufanye refreshment katika kila msimu, ufanye refreshment yani na kikosi. Wao wameshindwa kufanya hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo timu yao imevunjika, inabidi waanze upya na wakubali. Umeelewa vizuri? Wafanye nini? Wataleta kocha wa kila, hata huyu alomleta. Baada ya muda pia watamfukuza. Baada ya muda watafanyaje? Shida sio kocha. Kocha waliomfukuza, wamemfukuza kwa kigezo kipi? Kocha ambaye amecheza miezi 11 bila nini? Bila kufungwa, si ndio? Wanamfukuza wa nini? Umeelewa vizuri? Kwa shida sio nani? Shida sio kocha, umeelewa vizuri? Toka kocha kaondoka anapata matokeo mazuri. Sasa shida ni nani hapo? Kwa sababu kuna timu zikifukuza kocha wanaanza kushinda. Wanasema shida ilikuwa kwa nani? Ilikuwa kwa kocha. Kocha kaondoka, bado kamkumbe, bado kila mechi wanaomba Mungu. Mechi na Namungo wameingiza mastreka watano kutafuta nini? Kutafuta na kutafuta draw. Hata ASEC Mimosas hawakuwa vizuri, wangekuwa vizuri walikuwa wanaokota hapa. Kwa hiyo wale shughuli yao imeishia pale. Wanakwenda kusema wanacheza na Galaxy. Galaxy kamfunga, katoka kumfunga Wydad nyumbani kwake. Wamebadilika, sio Galaxy ambao unaijua ile, umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanakwenda pale, wanakwenda kutolesha pointi, umeelewa vizuri? Wakitoka hapo Mwarabu ana hasira kashafungwa. Kwa hiyo wale shughuli yao imeishia pale. Wanaume ndio tunabaki tulipo sisi, hatuwezi kukaa na watoto, sisi watu wakubwa bwana, watoto watapita, tunabaki Dar es Salaam Young Africa kama tulivyobaki shirikisho, ndio tutabaki vile vile. Ni klabu ni moja tu, ni Dar es Salaam Young Africa. Kwa tunaomba mashabiki, najua wana stress. Wana nini? Wana stress. Tunawaalika sisi tarehe 2 waje watoe nini? Waje watoe stress zao, umeelewa vizuri? Waje waangalie alikama kesha sema kutoka kuna jukwaa pale inaandikwa nini? Watu wenye stress, umeelewa vizuri? Tutaweka waje wakae waangalie mpira, maisha ni mazuri kabisa, wasio na wasiwasi. Karibuni Benjamin William Mkapa, siku ya tarehe ngapi? Tarehe 2 tunacheza hiyo mechi. Dunduka toka kashafanya nini? Dunduka anacheza saa 10, sisi tunacheza saa 1. Kwa hiyo watakuwa na stress kubwa sana siku hiyo, waje wapunguze stress zao. Karibuni, tukutane Zanzibar.
Tukutane Zanzibar.
Shukrani sana.
Na mimi.